Karibu Tanzania, taifa linalopatikana Afrika Mashariki lenye wakazi wapatao milioni 61 wenye rika mbalimbali na tamaduni tofauti, wakiishi kwa amani na upendo katika ardhi yao iliyobarikiwa kila kilichochema na Mwenyezi Mungu. Ndani ya Tanzania ndimo linapatikana jiji la Arusha. Hii ni Geneva of Africa, jiji lenye hifadhi na vivutio vya kila aina, watu wanaojituma, wabunifu na wenye vipaji vya hali ya juu katika sanaa za kila namna. Katika jiji la Arusha ndipo yalipo makao makuu ya kampuni ya Sanaa Sana Designing Tanzania Limited inayowashika mkono watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, kuanza wakiwaamini licha ya ulemavu wao, kisha wakiwapatia ujuzi katika nyanja mbalimbali. Uthubutu unaofanywa na Sanaa Sana Designing Tanzania Limited unadhihirisha usemi usemao, katika dunia hakuna asiyeweza kufanya kitu endapo tu atapatiwa mazingira wezeshi na salama ya kuonyesha kile alichonacho. Mtazamaji, unaweza ukawa unajiuliza, Sanaa Sana Designing Tanzania Limited ni kina nani hawa, na hiki wanachokifanya walianza lini na kwa nini?
Sanaa imetokana na jina la Kiswahili sanaa, inayomaanisha art in English. Kwa hiyo aliyeanzisha hapa alikuwa na lengo la kuwasaidia au kuwasupport watu wenye ulemavu. Sanaa tumeajiri watu 60 ambao wamegawanyika kwa makundi tofauti tofauti. Wapo baadhi ya watu ambao hawana ulemavu, lakini kati ya hao 60, 25 ni watu wenye ulemavu. Makundi hayo matatu, kuna ulemavu wa viungo, ulemavu wa kusikia ambao tunawaita viziwi, na walemavu wa akili ambao wana utindio wa ubongo. Hao wanakuwa ni 25. Sanaa tunafanya nini hasa? Sanaa tunatengeneza vitu asilia kwa kutumia vitu chakavu. Vitu chakavu nikimaanisha tunatumia chupa au vioo vilivyotupwa kama takataka, tunatengeneza vitu vyenye thamani. Tuna usemi wetu tunasema turning trash into treasures. Kwa hiyo tuna vitengo mbalimbali hapa Sanaa. Kuna kitengo cha weaving ambayo ni idara ya glass blowing ambayo tunabadilisha vyupa chakavu, tunatengeneza vitu kama glass items vya thamani. Kuna idara ya ushonaji, idara ya beading ambayo tunatumia shanga za Kimasai, na pia kuna idara ya weaving, basket weaving, na pia kuna idara ya aluminium. Vyote hivi vinapatikana hapa jijini Arusha na vinafanyika na watu hawa tunasema watu walemavu. Kwa hiyo walemavu tunapenda kusema disability is not inability. Tunapenda kuangalia kwamba watu hao wenye ulemavu wanaweza wakiwezeshwa. Tunawaajiri na wako kwenye mfumo wa kulipwa mshahara kila mwezi na pia kuwafanya kuwa wanawajibika na kuchangia katika serikali yetu.
Ukifika katika eneo la Sanaa Sana Designing Tanzania Limited utajionea shughuli mbalimbali za mikono zinazofanyika na ndugu zetu wenye ulemavu.
Idara ni tofauti. Kwa hiyo tukianza na mfano idara ya useketaji, kunazo wanatumia kabisa 100% cotton ambayo imezalishwa hapa nchini. Tunazalisha mablangeti, scarf. Kwenye upande wa glass blowing, glasi za kunywea maji, bilauri zile tunasema, bakuli, size na order zinatengenezwa kulingana na mapendekezo ya mtu. Upande wa ushonaji tumepromote kabisa the theme African culture kwa sababu tunatumia vitenge. Arusha ni sehemu ya watalii, kila mahali unakuta tunaweka kitenge ili kupromote zaidi asili yetu. Halafu kuna idara nyingine ya shanga ambayo tunatengeneza vitu vya kuvaa kama vile hereni, mikufu, key holders. Vile vile pia tumetarget watu binafsi na mahoteli. Na upande wa basket weaving tunatumia ile palm leaves ambazo tunashonea vitu kama hivi. Nikichukulia mfano, tunatumia placemat imesukwa kwa mkono.
Mtazamaji, yawezekana unajiuliza ni kwa namna gani Sanaa Sana Designing Tanzania Limited anawapata Watanzania hawa wenye ulemavu na kuwapatia nafasi katika kampuni hii. Lakini pia vipi kuhusu vifaa vinavyotumika katika kuzalisha bidhaa mbalimbali vinakuwa rafiki kwa ndugu zetu, kuepusha kuwaletea madhara kutokana na ulemavu walionao?
Baadhi wanatuma application kama mwanzoni nilivyosema kwamba hii ni kampuni. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kufanyiwa interview, tunaangalia taaluma zako au kiwango chako cha elimu. Lakini hiyo sio limit, maana kuna baadhi ya watu wanakuja, tunaona ile nia, pia tunaangalia changamoto ambayo mtu alionayo, tunampa nafasi au fursa ya yeye kujifunza ndani ya miezi 3 mpaka 6. Baada ya hapo tunaweza sasa tukampa nafasi ya kuajiriwa. Anayefanya kazi hapa Sanaa Asilimia 80 mpaka 90 ya wote tunaweza kuwasiliana kwa lugha ya alama. Kwa hiyo anaweza kuchangamana na watu wenzake na kufanya kazi ile ya kwa kutumia mikono na akili. Kwa hiyo unakuta vifaa tunavyovitumia ama machines ambazo zipo ni salama, ni rafiki, hamna ambayo ni ngumu, inahitaji elimu ambayo nimezidi sana.
Mtazamaji, hili ni jambo zuri na la kuungwa mkono. Popote ulipo, yawezekana unaona wengi wenye uhitaji na unatamani kuwaona na wenyewe kujifunza ama kupata kazi ya kujipatia kipato. Swali ni je, wana programu yoyote ya kutoa mafunzo haya kwa walemavu wengine wenye uhitaji?
Training programs zipo, lakini hatuna nafasi kubwa sana, ndio maana tunataka kupanuka kwenda Zanzibar. Lakini pia ni fursa kwa ambaye anatusikiliza, anayetuangalia, ya kwamba investment, Mheshimiwa Rais anatangaza kila siku watu wawekeze kwenye elimu, kwenye fursa za kazi. Hii ni mojawapo, maana unatumia tu ni namna ambavyo tunasaidia mazingira. Moja hapo ya sanaa, initiative moja ya sanaa ambayo watu wengi hawajaiangalia kwa upande huo ni waste management. Kile tunachoona sisi kama uchafuzi wa mazingira, kwa mwingine inaonekana kama ni tunu. Tunaweza kucontrol waste management, na hii ni mojawapo ya sera ambaye anajua mambo ya UN goals, Sustainable Development Goals, kuna namna ya ku waste management control.
Kazi hii nzuri na kubwa inayofanywa na Sanaa Sana Designing Tanzania Limited inafaa kuwafikia wengi, zikiwemo bidhaa zinazozalishwa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kumekuwepo na fursa za matamasha ya kuonyesha bidhaa za aina mbalimbali, nao katika hilo hawako nyuma kuionyesha dunia kile walicho nacho.
The Karibu Fair, Kili Fair tumeweza kushiriki. Tulishiriki mwaka wa kwanza na mwaka huu tumeenda tena hapa uwanja wa Magereza, lakini pia tumeweza kushiriki katika maonyesho ya Z Summit yaliyofanyika pia na Kili Fair. Mimi binafsi niliweza kwenda Zanzibar. Kulikuwa na maonyesho mengine yamefanyika Dar es Salaam ya Dubai. Tulivyoenda mwitikio umekuwa mzuri sana kwa sababu watu wanashangaa jinsi gani watu wenye ulemavu wanaweza kufanya mambo makubwa.
Kwa kazi nzuri kama hii, kwa yoyote mwenye mapenzi mema hatotia shaka kutoa sapoti ya hali ya juu. Katika hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni moja ya wale wasio na shaka juu ya kazi nzuri inayofanywa na Sanaa Sana Designing Tanzania Limited, kama anavyoelezea Director Irene Mushi akitoa shukrani zao kwa serikali.
Kwanza kabisa ningependa kuishukuru serikali yetu ya Tanzania, imekuwa ikitusupport sana kama sanaa na pia imekuwa ikitoa fursa nyingi kutusaidia kujitangaza zaidi. Nikisema hivyo nasema kwamba wizara mbalimbali zimepata nafasi ya kuja kututembelea hapa Sanaa, na hata napoongea sasa hivi na kuwakaribisha tena Wizara ya Utalii, maana pia sisi ni sehemu ya utalii. Tukizingatia kwamba Arusha kama Arusha ni one of the tourist cities za Tanzania. Nimependa kuona pia kuna wageni wengi wanaokuja kutembelea hapa Grand Melia Hotel, wanavutiwa sana na kitu kinachoendelea hapa Tanzania.
Suala la jenda pia linazingatiwa katika utoaji wa nafasi katika kampuni hii, lakini pia anaelezea namna wanavyopata masoko ya bidhaa zao.
Kwenye watu 60, actually watu 34 ni wanaume, alafu idadi inayobaki ni wanawake. Na sio kwamba hata tuliangalia wakati tunaajiri, hapana. Ukiangalia mara nyingi kwenye nafasi zilizopo, tuseme tu kitengo cha glass blowing, utagundua kwamba nature ya ile kazi mwanamke hawezi kukaa pale. Kwa hiyo unakuta kama hiyo idara moja tu peke yake imemeza wanaume tu. Ndio maana unakuta tofauti ni ndogo.
Bila shaka umeokota kitu kutoka kwake, lakini bado anao wito kwa wadau mbalimbali na Watanzania kwa ujumla katika kulikuza na kuliendeleza hili walilolianzisha katika ardhi ya jiji la Arusha.
Langu nasisitiza tu, tupende kujua yanayotuzunguka, tupende kujua yanayoendelea katika jamii yetu. Lakini sana sana ninaomba serikali iweze kusupport maendeleo au fursa kama hizi zinazofanyika hapa Sanaa. Nikimaanisha kwamba mimi kama operations manager Sanaa, kila kukicha, na ninasema kabisa kila kukicha yupo mtu mmoja au wawili wanaogonga mlango wa Sanaa wakiomba fursa, lakini kwa uwezo wetu tumeweza kufanya mpaka hapa.
Lakini pia serikali inaweza kufanya zaidi ya sisi.
Mtazamaji, hii ni makala mahususi kabisa ikiangazia kampuni ya Sanaa Sana Designing Tanzania Limited inayopatikana jijini Arusha, ikitoa fursa za aina mbalimbali kwa watu wenye ulemavu wa aina tofauti, wakiwawezesha kupata ujuzi na kutumia ujuzi huo katika kuendesha maisha yao ya kila siku. Ndugu Emmanuel Peter Kaaya ni miongoni mwa vijana aliyepata nafasi katika kampuni hii kutumia kipaji na ujuzi aliojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuendesha maisha yake. Ndani yake kuna simulizi ya kusisimua na funzo kwa jamii. Kubwa ni kuthamini uwezo wa kila mmoja, kwani hakuna aliye juu ya hii ardhi ya dunia pasipo kusudio la Mwenyezi Mungu.
Nimekaa hapa Sanaa ndani ya miaka 3, naendelea vizuri, tunalipwa mshahara, nanufaika kwa sababu nafanya kazi, napata muda wa kuamka asubuhi na kuja kazini, na watoto wanaenda shule, nalipa kodi na maisha mengine yanaendelea kawaida. Na mi ni designer. Kama hivi mnavyoona, hii ni bati ya aluminium. Natumia kuchora shape tofauti kama wanyama, naweza nikachora vipepeo, nikachora tembo kama hivi. Pia vile vile nilijifunza kazi ya brass. Hii ni brass hizi hapa. Hizi ni bati. Natengeneza vidani ya kupitia hii ni bati hapa, nakata, nachoma na gesi na polish, na hapa na polish inakuwa kama gold kabisa, inang'aa. Wito wangu mimi ni kwamba mtu asikate tamaa, hasa watu wenye ulemavu. Hakuna mlemavu ambaye hawezi kufanya chochote kile. Kila mtu anaweza. Kikubwa Mungu amekupa akili, vingine kila kitu unaweza, hamna ambacho kinashindikana. Naomba serikali na yenyewe wajaribu kuliangalia hili, kwa sababu wako walemavu wengi wanasoma vyuo sasa hivi, wanatoka na kupata ajira mpaka mtu akukubali ambaye yuko ana kampuni yake akukubali wewe mtu mwenye ulemavu, hata umpelekee vyeti hawezi kukuamini, mpaka mtu anayekufahamu na anajua unafanya nini ndo anaweza kukuajiri.
Mnufaika mwingine katika kampuni hii ni Bi Rosie Godfrey Kitomari. Akiwa katika kitengo cha ushonaji na upigaji pasi nguo, anatoa ushuhuda vile kampuni hii imemsaidia kuendesha maisha yake na familia licha ya ulemavu alionao.
Tangu nilivyoingia Sanaa nimenufaika na mengi. Nimenufaika na mengi kwa sababu nilivyokuwa nyumbani mtaani nilikuwa sijapata hiyo neema ya kushona kwa sababu nilikuwa sina vifaa, lakini nilivyokuja hapa fani yangu imeinuka. Kwa hiyo nimenufaika na mengi, watoto wangu wanasoma, na sasa hivi bado ni mengi nimefanya kwa sababu kutokana na kunufaika hapa, kile ninachokipata kinainua kipato changu.
Yapo mengi ya kuonyeshwa na kusimuliwa kutoka hapa Sanaa Sana Designing Tanzania Limited katika jiji la Arusha, jambo ambalo linawavutia wageni wengi kutoka ndani na nje ya nchi kufika katika eneo hili kujionea bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa hapa, tena kwa kutumia malighafi za kawaida kabisa. Wageni kutoka mataifa mbalimbali wanafika hapa kujionea vipaji bunifu zinazofanywa na ndugu zetu hawa, lakini kuwasapoti kwa kununua bidhaa mbalimbali wanazozizalisha.
Naitwa Sunny Grace, nimetokea Northland Tanzania Safaris na hapa ni Sanaa. Sanaa kwanza ni mara yangu ya kwanza kufika. Utashangaa wana vitu vizuri, sio vya ndani tu, lakini pia vya nje. Utakutana na glass, utakutana na urembo tofauti tofauti wameweka. Kuna vitu vya kuweka kwenye juu ya nyumba ya urembo utakutana nazo. Wana nguo zilizotengenezwa kwa kitambaa za Kiafrika, yaani utastaajabu kulivyokuwa kuzuri.
My name's Jackie Howard. I am visiting here from Vancouver, Canada, and I feel so fortunate to be here in the beautiful country of Tanzania. I've been traveling for 3.5 weeks, and this is my final stop here at the beautiful Grand Melia Hotel. And I heard about Sanaa, and I wanted to come back and see the beautiful things that they're making with local people, doing traditional handicrafts, glass blowing, weaving, all sorts of things.
People from all around the world can enjoy.
Kwa nukta hiyo, mtazamaji, naikamilisha makala hii ambayo kwa uchache ila kwa umuhimu mkubwa imeangazia baadhi ya mambo yanayofanywa na kampuni ya Sanaa Sana Designing Tanzania Limited inayopatikana jijini Arusha. Bila shaka kupitia makala hii umepata kitu hapa. Unakaribishwa na wewe uweze kufika kujionea kwa ukubwa zaidi mambo ya kuigwa kwa kutoa fursa kwa ndugu zetu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu. Shukran za dhati zirudi kwako uliofuatana nasi katika makala hii iliyoandaliwa na kusimamiwa na Mohamed Kimuru, ikisumuliwa kwako nami Kiwa Strong. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Karibu sana Sanaa. Stay social, stay unique.